Kikubwa, maumivu, hisia, asikwambie mtu, hakunaga msiba ambao unakuwaga msiba wa 50-50. Kila msiba una asilimia zote, kwa sababu muondokewa na mtu muhimu, hususani mke ambaye ukirudi nyumbani unamuona, ukilala kitandani unalala naye. Leo hii hayupo. Ndio maana nikasema leo Hando hajalia. Msiba wa Hando sio leo, sababu leo kila akiangalia pembeni anamuona Diamond Platnumz kaja, anamuona Kumbuka kaja, ana salamu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, Rais mstaafu wa awamu ya 4, unaona Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, unaona zote zinamfariji.
Kumbuka staafu rais.
Lakini baada ya watu kutawanyika sasa ndio ana msiba maradufu, kwa sababu hatawaona watu wote, kila mtu akarudi kwenye shughuli zake za ujenzi wa taifa, lakini msiba kiatu chake Hando ni kikubwa. Lakini mimi nimpongeze pia kwa sababu ameonyesha ujanaume, kasimama kuhakikisha kwamba anamstiri mke wake katika makazi yake hapa Kisutu. Ni jambo kubwa, jambo sio la kichezo. Unaona huu msiba mzito, unaona ni kwa msiba mzito, kiatu cha Hando kikubwa. Sio, unamuona ndugu yangu yupo kakaangu, unamwona kakaangu, umeona mkubwa, msiba mzito kaka, mwambie msiba mzito, msiba mzito aliye kaka, msiba mzito hauzoeleki huo.
Saiba wake poleni bwana. Asante sana, asante sana. Na wanajua, wanafahamu. Ya, wanafahamu.
Kwa hiyo unaona jinsi gani mpaka kakaangu nguli wa michezo Tanzania kuona kwamba namna gani wanakuja kumsupport na kuja kumzika shemeji yao ambao mke wa Hando.
Vipi mama? Safi. Naona.
Kwa hiyo kipekee kabisa, lakini mimi kwangu mimi kwa tofauti, kwa sababu ukiachana na Hando kufanya kazi, mimi mke wa Hando alikuwa rafiki yangu kwa kumjua Hando.
Swaiba.
Swaiba wangu, kwa sababu leo ukiwazungumzia kina TRA hakuna mtu ambaye hajasaidiwa na mwanamke wa Hando. Kwa hiyo swala zima la leseni, sisi ambao wavivu kufuata leseni, ukifika pale shemeji, vipi, kaa hapa, pita hapa, pita pale, dakika mbili, wewe mtolee shemeji leseni yake. Yaani kwa alikuwa yuko faster. Ndio maana watu wengi walikuwa wanamjua mke wa Hando kupitana hiyo swala zima la kusaidiwa.
Mpaka mheshimiwa Niko pia alikuwepo.
Kabisa. Mheshimiwa yule unamuona, mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko hapa, niko wapi? Ujue kwamba hisia za jinsi gani ambazo kuishi na Hando, pia anaishi na watu vizuri. Hapo ndo tunajipima. Tunajipima kwamba wewe unaishi na watu wa namna gani. Ukimwona mpaka mheshimiwa DC yuko hapo akibaa mheshimiwa Nick, ujue kwamba Hando anaishi na watu vizuri. Hii ndio jambo la kihistoria.
Sawa, utani kidogo kwa Nasibu tumeuona pale, usiniasi ndugu yangu.
Nani?
Utani kwa Nasibu tumeuona kidogo.
Anasibu ananiambia mimi nina hela. Yaani Diamond alikuwa ananiambia mimi nina hela, na nimwambia bosi mimi nina hela kweli. Sasa hivi bosi na mpango, unaweza vile vile nikaja bosi na nikafanya collab mimi na wewe, nikakulipa hela collab. Unajua? Unajua kama sasa hivi maisha ya kikushinda ndio kwa mwanamuziki.